Kile kipindi ambacho alipokufa imamu wa mwisho wa 11, alipokufa imamu wa 11, alipokufa imamu wa 11, kama zilivyokuja riwayati katika vitabu vya Mashia, inaonekana kwamba imamu wa 11 hakuwa na mtoto. Yule Al-Hasan al-Askari inaonekana kwamba hakuwa na mtoto. Sasa walichokifanya Mashia baada ya kufa huyo imamu wa 11, walitafuta tafuta kwamba je, ana mtoto au hana mtoto. Wakaangalia wakakuta hana mtoto, wakaangalia kwa wake zake na vijakazi zake wakakuta hakuna mwenye mimba. Waliangaliaje hatujui, lakini wanadai kwamba waliangalia, labda waliwatumia wanawake waende wakaangalie, lakini almuhimu jawabu lililokuja kwamba hata mimba hakuna mwenye nayo. Raitum kaif. Sasa ikabidi wafanye nini sasa hapo? Kwa sababu hapo walikuwa wamebanwa na mambo mawili. Hadithi ambazo zimekuja kumtaja imamu wa 12 kwamba yeye ndo Al-Mahdi Al-Muntadhar. Huyo Al-Mahdi anatakiwa aitwe Muhammad ibn Abdullah, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam kwenye hadithi alipomzungumzia Al-Mahdi amesema ismuhu kasmi, jina langu ni kama jina lake. Sasa hapa kukawa kuna shida sasa. Raitum kaifa ya ikhwa, kukawa kuna shida sasa, jina lake haitwi Muhammad na kwanza hayupo, kwa sababu huyu wa 11 aliyekufa haitwi Abdullah, huyu anaitwa Hasan al-Askari, si ndio? Naam. Haya, jambo la pili, itakuwaje huu imamu wampe ndugu yake? Yaani kwa maana huyu Hasan al-Askari atakuwa na ndugu yake labda aliyezaliwa naye kwa babake. Ikawa kuna kanuni ambayo wameiweka inawabana pia, la yajtamiu akhawani fil imama illa al-Hasan wal Husayn. Hii kanuni wanayo, hawakusanyiki ndugu wawili katika utawala na uimamu isipokuwa Hasan na Hussein, na maana wengine haiwezekani. Na maana ukitoka wewe inabidi aingie mtoto wako, ukitoka wewe wa chini aingie pia yule mtoto wake. Kwa haiwezekani ndugu wawili wakakutana katika uimamu isipokuwa Al-Hasan wal Hussein. Sasa ikawa ni tatizo hapo shekhe, ikawa umebanwa. Kwa hiyo ikabidi ndio wasingizie waseme kwamba kipindi cha uhai wa baba yake kulikuwa na Al-Mahdi al-Muntadhar ambaye aliondoka akiwa mdogo akaingia kwenye shimo huko kwenye sirdaba pango. Baada ya kuingia kule akawa hajatoka, kwa hiyo akabakia huko huko. Kwa hiyo mpaka hivi tunavyozungumza hajatoka. Huyo ndiyo Mahdi wa Kishia. Ama sisi Mahdi wetu Ahlus Sunna wal Jamaa bado hajazaliwa, na hata kizaliwa hatazaliwa Iraqi. Mtume sallallahu alaihi wasallam ametuambia kwamba atazaliwa Madina, na vile vile hatakuwa katika watoto wa Al-Hussein, bali atakuwa katika watoto wa nani? Wa Al-Hasan ibn Ali, kwa mujibu wa adilla. Sisi tumefahamiana hapo. Kwa hiyo ni mambo mambo tu anayazusha, ni mambo mambo.